Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mzee?
Poa sana mzee.
Wadimu sana.
Yeah, nipo mzee. Yeah, nipo.
Ukimya wa Kheri Muziki, vurugu vurugu zile kwenye mitandao kama wasanii wengine ambao tumezoea, unatokana na nini haswa? Ni lifestyle ambayo umechagua kuishi nayo sasa hivi au la?
Yeah, kwa kiasi ni lifestyle ambayo nimechagua kuishi, lakini pia nimetoka kuachia kazi yangu muda sio mrefu, inaitwa Kolo. Ambayo nimefanya na Kimambo, video nimeshoot na Jose. Yeah, kwa hiyo bado kidogo inaendaenda. Yeah.
So far mapokezi umeonaje?
Mapokezi ni mazuri honestly, na pia ndo maana nimekuja leo hapa kushirikiana na wasanii wengine pia katika kuzindua hii filamu. Yeah.
Nikimkumbuka Kheri Muziki nakumbuka harakati za Ben Pol kumpushi sana kwenye soko la muziki, lakini sasa hivi tunaona kama vile Kheri Muziki, sijui tuseme kwamba umekuwa kimuziki au imekuwaje? Tusemeje sasa ule ukaribu na Ben Pol sio sana, akaja Wise akaja kuwa karibu na Ben Pol ambaye sasa hivi pia kuna tetesi, kuna mengi ambayo ametokea huko nyuma. So far nini ambacho kinaendelea kati yako na Ben Pol sasa hivi?
Mi Ben ni kaka yangu na ataendelea kuwa kaka yangu, ataendelea kuwa mentor, na ni mtu ambaye katika wakati naanza muziki wangu alikuwa ni mtu ambaye ananipush sana na bado anaendelea kunipush. Kwa hiyo hakuna chochote ambacho kimebadilika, ni kwamba tu yeye ameanzisha lebo yake ya muziki, amesainisha wasanii wengine na mimi niko kwenye lebo nyingine, kwa hiyo hakuna utofauti wowote.
Unadhani kwa nini Ben Pol kuchagua wewe, mtu ambaye toka uko shuleni alikuwa anakushika mkono, bwana mdogo wangu, mdogo wangu, leo hii ameanzisha lebo anachukua watu wengine, wakati bado wewe mwenyewe unahitaji kufika sehemu fulani? Nini ambacho kilitokea?
Wakati anaanzisha lebo mimi nilikuwa tayari nimeshasainiwa kwenye lebo nyingine, kwa hiyo kidogo ilikuwa kungeweza kutokea mkanganyiko fulani, umeona. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu eti sijui amenidicha au amefanya, hapana. Mimi na Ben tuko sawa sawa, hamna shida yoyote.
Fresh.
Yeah, kabisa.
Na shemeji, taarifa ya ndoa ya shemeji Ben Pol.
Oh, yeah. Sina taarifa sana, kwa hiyo siwezi nikaizungumzia sana, lakini namtakia tu kila la heri.
Kuna watu wanasema Ben Pol toka wewe na shemeji yetu bana, sasa Ben Pol yuko busy sana na mahusiano kuliko muziki. Watu wanalalamika, mashabiki. Ukiwa na mimi ni shabiki wa Ben Pol, si ndio? Ya wewe ni shabiki wa Ben Pol. Kauli kama hizi ambazo mashabiki wanakuwa wanazitoa kuhusiana na Ben Pol kwamba sasa hivi ameinvest sana muda wake mwingi kula bata na shemeji na nini na nini, wewe kwako unaichukuliaje ukiwa kama shabiki, lakini pia ni mtu ambaye unamwangalia kwenye muziki wa Tanzania kwa ujumla?
Mimi naona tu watu waache kufuatilia mahusiano ya watu. Umeelewa? Na sio kwamba Ben ametoka kutoa ngoma yake hapa which is very good, inaitwa Sana, amefanya na Timaya from Nigeria nadhani. Kwa watu tu waache kufuatilia vitu. Yaani mahusiano yani ni mambo ya private. Kwa sio kwamba Ben sijui eti amefocus sana kwenye mahusiano, ameacha muziki sijui nini na nini na nini hivyo. Mimi sidhani.
Unaamini kwamba muziki hauwezi kwenda bila kiki?
Unaweza kwenda bila kiki, lakini kiki pia ni show business. Unaona? Kwenye haya mambo ya show business, yani publicity kama hizo, sijui drama, sijui nani kafanya nini na nini, ni vitu ambavyo vinasaidia kabisa katika kupush kazi za wasanii. Yeah.
Unaamini kwamba haswa mahusiano yana nguvu katika kumpushi msanii?
Hapana.
Hapana.
Yeah, hapana.
Kuna watu wanaamini kwamba Kheri Muziki labda ukimya wake wa sasa hawezi kutengeneza tena zile drama kama ambavyo tumezoea, labda kwa sababu alivyoachana na Diva basi imekuwa ni shida kwake kimuziki na nini na nini. Hii iko vipi kwako?
Nilikuwa Kheri Muziki kabla ya Diva, kabla ya mahusiano, kabla ya kiki. Kwa hiyo mimi sidhani kama ni kitu ambacho kinaweza ka influence.
Tunafahamu kwamba Diva ni mtangazaji wa kituo kikubwa sana cha radio Tanzania, si ndio? Hii baada zile purukushani zenu zile kidogo mlipishana kauli, unajua yule mtoto wa kike na mtoto wa kiume pia, kwa namna ambavyo mlipishana, haikukuletea shida kwenye muziki wako kupenya kwenye baadhi ya radio station, kwa sababu yule ni ana wadau wengi kwenye media na nini, kwamba huyu dogo kanizingua mimi nimembeba, kwa sababu ukimwambia Diva leo atakwambia mimi Kheri ni mpushi kwa namna moja ama nyingine. Najua umesikia hayo maneno. Haikukuletea shida baada ya kuachana na Diva kwamba okay, ku experience maisha mapya kama Kheri Muziki?
No comment. Kwa hivyo vitu ni vitu ambavyo vishapita na siwezi tena nikaendelea kuviongelea. Yeye ameendelea na maisha yake na mimi naendelea na maisha yangu, kwa hiyo nisingependa kuendelea kuviongelea hivyo vitu.
Mko fresh.
No comment.